Documents utafile kwa hii mahakama italingana wewe ni mhusika mgani kwa hiyo kesi. Ikiwa ni mdai, utafile statement of claim ukielezea kwa kifupi kesi yako inahusu nini. Kwa mfano, kama unaitisha deni, utaelezea wakati ulipeana hiyo deni na unaitisha pesa ngapi. Hii statement of claim inafaa kufailiwa pamoja na list of witnesses ambayo iko na majina mashahidi wataitwa wakati kesi inasikizwa. Pia inafaa kuwa na witness statements za hao mashahidi wakielezea chenye wanajua kuhusu hiyo kesi. Statement of claim pia inafaa kuwa na list of documents ambayo iko na majina ya documents ambazo zinaunga mkono kesi yako. Mfano hizi documents ni kama mawasiliano kati yako na mdaiwa, risiti, mkataba kati yako na mdaiwa na documents zingine zozote ambazo zinaunga mkono kesi yako. Ukimaliza kutayarisha documents zako, utazifile mahakamani kupitia case tracking system na kulipa ada ya mahakama. Baadaye utapatia mdaiwa hizo documents ili ajue ameshtakiwa mahakamani. Utapatia mdaiwa hizi documents kwa kumkabidhi yeye mwenyewe kupitia WhatsApp ama email yake. Ukimpatia hizi documents, utafile certificate of service ambayo inaelezea mahakama jinsi ulimpatia hizi documents. Mdaiwa kuna siku 15 kuwasilisha majibu yake dhidi ya kesi ya mdai. Documents atafile ni response to statement of claim pamoja na list of witnesses, witness statements, list of documents na documents zinaunga mkono kesi yake.